Tumekuwa na wiki nzima, wiki ya pili hii ambayo Bwana anatufundisha kwa habari ya funguo au kwa neno mengine mamlaka. Haleluya.
Yes.
Nichukue nafasi hii niwashukuru wale wote ambao mmekuwa pamoja nasi katika mfungo wa siku 21 kwa kutoa muda wenu, kutoa vitu vyenu. Bwana awabariki sana. Lakini pia napenda kushukuru wanawake kwa ajili ya mkesha mkubwa ambao wamefanya mahali hapa. Mungu awabariki sana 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 sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana ya neno mamlaka au nguvu. Haleluya.
Yes.
Ni uwezo wa kutumia nguvu au amri juu ya uendeshaji mambo fulani. Uwezo wa kutumia nguvu au amri juu ya uendeshaji mambo fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mamlaka inampa mtu haki ya kuendesha mambo ya madaraka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwenye mamlaka anaheshimiwa, anajiamini.
Ndio.
Angalizo, mtu mwenye mamlaka au mwenye ufunguo wa kiungu asipotumia vizuri anaweza akanyang'anywa mamlaka hiyo.
Ndio.
Na chini ya jua kuna mamlaka mbili tu ambayo imetoka kwa Mungu, mamlaka nyingine ni mamlaka ya wanadamu. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Lakini mamlaka iliyo kuu ni mamlaka ya Mungu. Lakini pia Mungu anatuagiza kutii mamlaka za wanadamu. Kitabu cha Warumi sura yake ni ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema kila mtu atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mamlaka zote mbili zimetoka kwa Mungu juu ya uendeshaji wa mambo fulani katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unapookolewa unahamishwa kwenye ufalme wa giza. Unapoingia kwenye ufalme wa Mungu kuna vitu unaambatana navyo.
Ndio.
Vile vya ufalme wa giza unaviacha huko, na ukiingia huko kwa Mungu kuna mamlaka nyingine, kuna sheria nyingine, utendaji mwingine chini ya Mungu mwingine.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina mama.
Mamlaka hii au ufunguo huu au nguvu hii wanapewa watu ambao wamekubaliana na maagizo ya Mungu.
Yes.
Ndio maana unapoenda kwenye semina mbalimbali, kwa mfano semina ya uchumi, mtafundishwa mambo mbalimbali ya uchumi, lakini hapo hakuna kuponya magonjwa, hakuna kutoa pepo. Lakini uko chini ya mwalimu umefundishwa na umeelimishwa na ukapewa mtihani na ukafaulu, lakini ukiingia kwenye ufalme mwingine hayo mambo hayako hivyo.
Ndio mama.
Kinachompa tofauti kati ya mtumishi wa Mungu na lecturer wa kawaida ni mamlaka au funguo au nguvu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaweza ukawa na mwalimu mzuri wa sayansi sawa, wa hesabu sawa, wa siasa sawa, geography sawa, lakini katika mambo ya Mungu lazima kitu kiingie ndani kifanye mageuzi.
Ndio. Yes.
Hasa wakati mwingine Mungu anakupa mamlaka, unafanya vitu vya kiungu kabisa, ghafla Unashangaa ile hali imetoweka.
Ndio.
Unakuwa mtu wa kawaida tu. Hata ukimkemea pepo hasikii. Kwa jina la Yesu toka, hatoki, toka, hatoki. Kwa nini? Umenyang'anywa funguo.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 21, nisomee tafadhali. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema 21 ule mstari wa kwanza. Maandiko inasema, ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mzabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mzabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliyoambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Mwisraeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini kwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Nabothi juu mbele ya watu. Na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu, wakasema, Nabothi amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa.
Amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mojawapo ya kitu kinachoondoa mamlaka ya mtu ndani yake ni roho ya hofu, vitisho.
Yes.
Vitisho vinaondoa mamlaka ndani ya mtu.
Ndiyo.
Nabothi alikuwa na shamba lake zuri la mizabibu. Ahabu akatamani shamba la Nabothi, akamuendea ni kama kwa upendo hivi, Bwana tubadilishane mashamba, nipe shamba lako la mizabibu nami nikupe shamba langu la mboga mboga.
Ndiyo.
Nabothi akasema, Siwezi kuuza urithi wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ahabu akaondoka, akawa amekunjana uso, akawa na hasira, akazira kula, akafika nyumbani kwa mkewe. Mke wake anamjua mume wake anapokuwa na raha, anapokuwa na furaha. Akaona amenyong'onyea, akamuuliza, mume wangu Ahabu, kulikoni? Mambo gani yamekukuta? Akasema, Bwana, nimeongea na Naboth tubadilishane mashamba au nimpe pesa kwa thamani ya shamba lake, lakini amenikatalia. Ndio maana na huzuni, ndio maana sina furaha.
Ndio.
Jezebeli akasema, wewe si ndio mfalme? Inuka ule.
Yes.
Mimi Jezebeli nitakupa shamba la Naboth. Inuka ule, unywe, ufurahi.
Ndio.
Yule mwanamke akachukua nyaraka, akaandika kana kwamba ni Ahabu anayeandika. Akagonga muhuri, akainua watu wasiofaa wamshitaki Nabothi mashtaka ya uongo kwamba Naboth amemtukana Mungu na mfalme. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati habari inaendelea, Nabothi hakujua kwa kinachoendelea, hakufahamu. Lakini Jezebeli alikuwa kwenye harakati za kuandika waraka, mtu wa Mungu auawe, mtu wa Mungu atundikwe. Kwa nini? Ametamani shamba la Naboth alichukue liwe mali yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu akauliwa, akaambiwa amemtukana Mungu na mfalme. Hakupewa kujitetea, hakupewa kujieleza, akauliwa, akatolewa nje ya mji.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii roho mbaya ya Jezebeli inaua manabii wa Bwana.
Ndio.
Jezebeli ni roho ya uuaji. Bwana asifiwe.
Amina.
Jezebeli inaua vipawa vya watu.
Ndio.
Jezebeli ana mashitaka ya uongo, ya uzushi, lakini lengo lake ni kuua.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu yule akauliwa, akatupwa nje ya mji kwa mashitaka ya uongo. Hii roho mbaya ya Jezebeli, watu wa Mungu, ni roho ya kuikemea kwa nguvu zote.
Ndio.
Hii roho inamnyang'anya mtu mamlaka yote ya Mungu. Anabaki amenyong'onyea, anatolewa nje ya mji. Kila roho inayokufuatilia kukutoa nje ya mji, nje ya ndoa yako, nje ya kazi yako, nje ya huduma yako, hiyo roho, hiyo roho ya Jezebeli, shika moto haraka, shika moto haraka, shika moto haraka, shika moto haraka, haribika haraka, haribika haraka, teketea haraka, haribika haraka, teketea haraka, potea haraka, nenda kwa jina la Yesu.
Roho yote leo. Yes. Ndio. Leo leo. Yes mama. Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio, ndio. Inawaka moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inaharibika kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes.
Mwanamke yule akachukua nafasi ya mme wake.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akakaa kwenye kiti cha enzi kana kwamba yeye ndiyo mfalme. Akasambaza nyaraka, akagonga muhuri wa mfalme, akasema zisambazeni, zipelekeni kwenye majimbo mbalimbali kwamba Naboth amemtukana Mungu na mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, si kiama hicho? Yaani wewe umtukane Mungu, umtukane mfalme, lazima ustahili kuishi. Lakini yale mashtaka ya uongo. Jezebeli anapokuwa kwenye kiti cha enzi, kazi yake ni kuua vipawa, ni kunyonga watu, kuwatoa nje ya mji. Hiyo roho naiapisha asubuhi ya leo katika jina la Yesu, ikatoweke katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina Yesu Kristo. Yes mama.
Unakumbuka Eliya aliua manabii kadha wa kadha wa Baali, lakini Jezebeli alipotokea tu, wala hakuongea na nabii, alituma tu watu akawaambia, muambieni miungu atamfanyia hivyo hivyo. Nabii aliyeshusha moto Akakaa mahali anajiombea afe kwa ajili ya sauti ya mwanamke mmoja. Na hii roho, nikisema mwanamke, si kwamba inaingia wanawake tu, roho inaingia mtu yoyote.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, Lord.
Lakini ashukuriwe Bwana anayetupa kushinda.
Kristo aliye hai. Yesu.
Ashukuriwe Bwana anayetupa kuamka tena asubuhi na mchana wa leo.
Yeye. Ndio mama. Yes, mama.
Inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena katika jina la Yesu.
Yesu. Tunainuka. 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 Yes, mama.
Mpe Bwana makofi na sifa. Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Luka sura yake ni ya 9 kuanzia mstari ule wa kwanza.
Yes.
Biblia inasema akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawaambia watangaze ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akawaita wale 12, akawapa uwezo juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoenda kumwombea mtu, usijikague kague.
Ndio.
Wewe lipeleke neno la Bwana kwa mtu yule, halafu Bwana mwenyewe atashughulika naye, maana yeye ndiye aliyetupa uweza juu ya pepo wote.
Yes. Ndio. Ndio. Wote.
Bwana asifiwe sana. Na kuponya maradhi.
Amina.
Tofauti ya kanisa na dini. Dini tunasoma Biblia hii, tunaimba nyimbo hizi hizi, lakini baadaye tunatoka kama tulivyoingia.
Yes.
Lakini kanisa la Bwana, kanisa ambalo ni nguvu ya Bwana inayotembea duniani, tunapokusanyika mahali pamoja, lazima ishara, miujiza, maajabu, kufunguliwa, kuwekwa huru vionekane katikati yetu.
Hey. Yes. Ndio. Hey. Yote. Yes. Ndio. Yote. Yes, mama.
Bwana asifiwe. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Amina.
Mtu mwenye mamlaka ya Mungu ndani yake, hata kama adui ataandaa nyaraka,
Yes.
anaandaa nyaraka kinyume na Mungu wako,
Ndio.
wewe usipambane naye, muangalie Bwana aliyekuita.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nakumbuka kisa cha Daudi na Goliath. Daudi alikuwa kijana mdogo tu, kijana wa kawaida kabisa, mchungaji wa kondoo. Wakamwambia, jamani, kuna mtu anatukana watu wa Mungu, kuna mtu amejiinua kwa taifa la Israeli, mtu huyo anaitwa Goliath, mtu wa vita, mtu mkubwa, ametisha watu. Daudi akatokea kijana mdogo mwekundu, mchungaji wa kondoo, lakini alikuwa na ufunguo wa kanisa, alikuwa na ufunguo wa wana wa Israeli.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Watu wakamwangalia kwa macho ya damu na nyama, wakamdharau, ni kijana tu, ni mchungaji tu. Lakini alivyoenda mbele ya Goliath, hakupigana Daudi na Goliath, alipigana Mungu wa Daudi na Mungu wa Goliath.
Yes. Yes. Ndio.
Pale ilikuwa ni vita kati ya Mungu na Mungu. Bwana asifiwe.
Ndio mama.
Lakini kwa sababu Daudi alikuwa na funguo ya Bwana, Goliath aliangushwa, akakatwa kichwa, taifa likafurahia, taifa likaburudika kwa ajili ya mtu mmoja mwenye funguo.
Amina. Ndio. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya.
Yes. Amina.
Yusufu wakati anauzwa, watu walimuona Yusufu ni mtu wa kawaida kabisa. Wakati wanamuuza, wakampeleka kwenye birika. Huyu mtu muota ndoto huyu afie birikani,
Ndio.
anatukera na kuotaota ndoto kwake. Tumemchoka, tumtie kwenye birika. Mtu mwenye funguo, hata birika likimuona linamtapika.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hauwezi kuwa mfalme kama hujaingia birikani.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanasema Yusufu alikuwa mfalme, alienda gerezani, akaota mfalme, akaota ndoto, akata tafsiri. Lakini Yusufu kabla ya hapo alikuwa kwenye birika.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.
Nilikuwa nasoma habari za Mtume Paulo.
Nikashangaa sana, CV yake ikanishangaza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kabla hujainuka lazima uingie birikani. Na ukiingia kwenye birika, ukitoka kwenye birika unatoka na funguo, unatoka na majibu ya watu, unatoka na majibu ya watu wanaolia ambao wamekata tamaa, utakuwa na majibu yake.
Yes. Ndio.
Ulianzia birikani. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma Wakorintho wa pili sura yake ya 11 kuanzia mstari wa 23.
Yes.
Biblia inasema wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu. Mimi ni zaidi katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Yahudi mara 5 nalipigwa mapigo 40 kasoro moja, mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa na jahazi kuchwa kucha, nalipata kukaa kilindini katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari ya wanyang'anyi, hatari za taifa langu na hatari kwa mataifa mengine, hatari za majini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari za ndugu wa uongo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtume Paulo anaelezea hii CV yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Hatua mbalimbali ambazo alipitia za mateso. Hashuhudii kwamba nilikuwa kwenye nyumba nzuri sana ya kukaa, nilikuwa kwenye gari nzuri sana ya kukaa. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema nalipigwa mapigo 40 kasoro moja mara 3. Nalipigwa kwa bakora mara moja, nalipigwa kwa mawe mara 3. Bwana asifiwe.
Amina.
Hii yote amestahimili kwa ajili ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, wokovu sio kucheka tu.
Yes.
Wokovu sio kuimba tu. Kuna wakati wa kupita kwenye birika.
Ndio mama.
Ukipita birikani unamuita nani ili uendelee kutunza ufunguo wako? Bwana asifiwe.
Amina.
Ukitupa birikani bado yainue macho yako kwa Bwana. Mwambie Bwana, nakuangalia wewe. Bwana, nakutumaini wewe.
Yes.
Bwana, nimeukimbilia wewe. Bwana, nakutegemea wewe. Hatimaye aliyetupwa birikani akatupwa na gerezani. Lakini Yusufu alilinda ushirika wake na Mungu.
Ndio.
Alipoenda kwenye nyumba ya Potifa, mke wa Potifa akamtamani Yusufu alale naye. Wakati wako kwenye nyumba, Yusufu akasema, nitatendaje uovu huu nimkose Mungu? Nitatendaje uovu huu nipoteze mamlaka yangu? Nitatendaje uovu huu nipoteze funguo zangu? Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini kwa kuwa mke wa Potifa alikuwa mke wa mkubwa, Yusufu akaonekana na hatia, akatupwa gerezani. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kwa nini Yusufu alienda gerezani? Kuna kitu alikuwa anatunza. Watu wa Mungu, kuwa na mamlaka ndani yako si lele mama.
Ndio. Yes.
Lazima ukubali sehemu nyingine ushushwe, wengine wapite juu yako.
Ndio.
Useme hata hapa na kutumikia wewe Bwana.
Yes, mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ukipigwa bakora unasema hata hapa wewe ni Bwana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Usiwe mepesi kuuza uzaliwa wako wa kwanza kwa vitu vinavyoharibika.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Uliokoka ulikuwa mtu mzuri kabisa, ulikuwa na nguvu ya Mungu kabisa, ulikuwa na vizuri kabisa, lakini katikati hapo kuna mambo umekutana nayo ukakubaliana nayo, ghafla umekuwa Mkristo wa kawaida.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninakataa kuwa Mkristo wa kawaida.
Yes. Yes, mama.
Ninakataa, ninakataa katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Kristo.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kinachotofautisha huko sehemu sehemu, watu leo wanaabudu sehemu sehemu, na kanisa la Mungu sisi tuna funguo. Haleluya.
Yes.
Kuna mambo tukiyafunga yanafungika.
Ndiyo mama.
Kuna mambo tukiyafungulia yanafunguliwa. Kwa nini? Tumetunza funguo.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kutunza funguo, mtu wa Mungu, ni kushuka Yesu ainuliwe zaidi.
Yes.
Ni kushuka usionekane, Yesu aonekane zaidi.
Amina mama.
Paulo anaonyesha CV yake hapa ya mateso.
Ndio.
Anasema nilipigwa viboko 40 kasoro kimoja. Ukiuliza Paulo amekosa ni hana. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Anasema nilipigwa na kwa mawe. Paulo amekosa nini? Hakuna. Lakini alikuwa hatafuti Paulo, ilikuwa inatafutwa funguo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Shetani anapopambana na wewe hakuangalii kama wewe, anaangalia kilichoko ndani yako hicho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anaangalia umebeba kitu gani, una hatima za watu wangapi, unaelekea wapi.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu wa Mungu, haijalishi unapita maeneo gani, haijalishi changamoto gani, tunza funguo za kiroho.
Ndio. Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, mama.
Tunza ulicho nacho,
Amina.
kiatamia, kilinde.
Ndio mama.
Bwana asifiwe. Nasema jamani, maisha ya wokovu, nilifikia njia kanisani, mambo yote ni raha, mambo yote ni mteremko.
Amina.
Hakuna mteremko kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Ndio. Yes.
Ulipookolewa ulikabidhiwa mamlaka ya Mungu. Roho wa Mungu aliingia ndani yako, ukafundisha maneno ya Mungu ndani yako.
Ndio.
Hayo ndiyo atakayekusimamisha hayo.
Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Siku ile utakapoitwa, Bwana asifiwe. Sasa kila kazi ya mtu itapimwa.
Ndio.
Kazi yangu mimi hapa itapimwa.
Ndio.
Kazi yako wewe itapimwa. Kama niliuza funguo, kama uliuza funguo, hilo ni lako na Bwana siku ile.
Ndio mama.
Bwana asifiwe. Na waliopewa vingi watatakiwa vitu vingi.
Amen.
Mlima wa moto tumepewa vingi.
Kweli mama.
Nani atakayesimama mbele za Bwana akajitetea hapa? Tumepewa vingi, tutadaiwa vingi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Tunza ile mbegu ambayo iko ndani yako. Adui anachotafuta ni umebeba kitu gani.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na wewe ukishajua una mimba yako ya kiroho. Waswahili wanasema kunguru mwoga hukimbiza bawa lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukishajua kuna kitu kinatafutwa ndani yangu, kuwa mwangalifu.
Yes.
Ingia kwenye maombi.
Ndio mama.
Maombi utawanya mapepo.
Yote.
Maombi utawanya mawakala.
Yote.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ila Mungu mzuri sana. Haleluya.
Amen.
Mungu angetupa kuona vitu vyote jamani, tusingetembea.
Kweli.
Tunamshukuru Mungu aliyetupa kuona kwa sehemu. Bwana asifiwe.
Amina.
Na ile kuona kwa sehemu, kwenye hiyo sehemu simama kwa uaminifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili ya kwamba ukamuone Mungu kwenye maisha yako. Haleluya.
Yes, glory.
Kitabu cha Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 33, Biblia inasema, na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza?
Na kujua unani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimzuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakamletea mtu mwenye roho ya pepo mchafu
Ndio.
katikati ya sinagogi. Walipomleta, uweza wa Bwana ulikuwepo ili kuponya.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pepo akaanza kuongea ongea, akamwambia fumba kinywa umtoke.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mamlaka ile ile ambayo iko ndani ya Yesu iko ndani yako wewe.
Ndio. Yes, mama.
Lazima ujitambue.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na mara nyingi tu nikushauri, usipende kuhojiana na mapepo.
Yes.
Mapepo huwa ni waongo.
Ndio.
Anaambia Yesu, we mtakatifu wa Mungu. Yesu angesikiliza, maana kama anamsifia, lakini akamwambia fumba kinywa umtoke. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Usihojiane na mapepo.
Ndio.
Ukiligundua liambie fumba kinywa mtoke.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua watu wa Mungu, watu wengine wanafikiri ni rahisi sana kutoa pepo. Haleluya.
Amen.
Mapepo yanakujua na yanamjua Yesu.
Yes.
Kama ndani yako ulishapoteza mamlaka, pepo hata uliite kwa jina la Yesu halitatoka.
Ndio.
Lakini akija mwenye mamlaka ataliambia mtoke, fumba kinywa uondoke, na litaondoka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu mwenye mapepo, hiyo ni tenda.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ujipime kiroho chako.
Ndio mama.
Nilienda kanisa fulani nikashangaa sana wakati watu wakilipuka mapepo, nikaona baadhi ya waumini wanafunga macho, wanarudi viti vya nyuma, wanakimbia, wanakimbia. Mtu wa Mungu, usikimbie pepo.
Ndio.
Weka mikono mwambie mtoke.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba akawapa uwezo wale tenashara. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ulipompokea Yesu mahali sehemu fulani, kuna mamlaka ya kiungu iliingia ndani yako. Unachotakiwa kufanya ni kufanya mazoezi.
Ndio.
Maisha ya rohoni ni mazoezi, watu wa Mungu, ni mazoezi.
Yes.
Huwezi kukaa kwenye kiti usema nina miaka 70 ya wokovu, halafu Bwana asifiwe, na miaka 10 ya wokovu, halafu kuomba hauombi, kufunga haufungi, neno hausomi, sadaka hautoi, pepo hautoi, wagonjwa hawaponi, bado we ni mchanga kiroho, mchanga.
Amen. Ndio mama.
Bwana asifiwe. Ni maombi yangu mchana wa leo, ibada ya leo, uondoke ukiwa mtu mwingine, mtu wa tofauti, viwango vingine, mamlaka nyingine.
Yes, amina. Leo leo. Yesu. Ndio. Yesu. Ina mama. Leo.
Ukiona mgonjwa nenda mwekee mkono, muombee.
Ndio mama.
Sio wewe unayeponya, sio wewe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tukate kufanya mazoezi hapa sasa hivi. Umuite mtu mgonjwa hapa, useme kwa jina la Mungu wa Mhina toka. Huyo Mhina hata kama angekuwa ni bilionea, akasema mapepo hajui watu bilionea, isingetoka. Au mtu mwenye jina kubwa sana nchi hii, toka kwa jina fulani, hatoki. Anatoka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Jina.
Hiyo mamlaka unaondoka nayo mchana wa leo.
Leo leo.
Usikimbie wagonjwa, usikimbie wenye mapepo.
Yes, mama. Ndio.
Wenye mapepo ni tenda.
Hey.
Pima kiroho chako, weka mikono juu yao, mapepo yalipuke yaondoke, watu wawekwe huru.
Yes, mama. Ndio. Wote. Yes.
Huyo ndiye mwanamke wa mwaka 2023.
Yes, mama.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa 17. Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, walikutoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi, Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuwapo ili apate kuponya. Tazama, akaja mtu amechukuliwa kitandani, mtu mwenye kupooza. Wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipofika nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, wakapanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao alimwambia, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Watu walikaa na mgonjwa wao, yupo kitandani, ameugua miaka kadha wa kadha, anahangaika. Wakasikia Yesu yuko mahali fulani, wakaenda kumpeleka. Wakakuta umati mkubwa wa watu umejaa, nafasi hakuna.
Ndio.
Wakashauriana, jamani, nafasi hakuna, je, tumrudishe nyumbani? Hapana, tufanyeje? Wakapeana kitu, tutoboe dari. Huyu bwana mkubwa yuko sehemu fulani, hakikisha unalenga ule usawa ambao Yesu yupo.
Yes.
Wakatoboa dari, wakamshusha mbele ya Yesu. Anasema kwamba na uweza wa Bwana ulikuwepo ili apate kuponya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kila mahali Yesu alipoenda, mamlaka yake ilikuwepo.
Ndio.
Miujiza ilitendeka, watu wakapona.
Yes. Wote.
Watu wakaona tukirudi na mgonjwa huu ataendelea kulala kitandani. Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu anashangaa, mtu anashushwa mbele yake, akaiona imani yao.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Imani kumbe inaonekana.
Ndio mama.
Akasema, rafiki, umesamehewa dhambi. Magonjwa mengine watu wa Mungu ni dhambi za reja reja.
Ndio.
Kuna magonjwa yanawatesa watu ni dhambi.
Yes.
Mtu akitubu tu anapona. Sasa mtu huyu Yesu hakukemea pepo, alimwambia rafiki, umesamehewa dhambi. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu akaondoka akawa ni mzima. Ile mamlaka ya Yesu iko ndani yako wewe.
Yes.
Tatizo unajihurumia,
Ndio mama.
alafu unajilinganisha. Usijilinganishe na mtu yoyote chini ya jua.
Yes. Ndio.
Kipimo chako awe ni Yesu. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Kama Yesu aliponya wagonjwa, anakaa ndani yangu. Nikiweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya.
Yes.
Kama Yesu yuko ndani yangu, kuna watu wana mapepo wamepagawa, nikiweka mikono juu yao watu hao watapata uzima. Mpe Bwana makofi na shangwe.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari kuanzia 19. Biblia inasema, tazama nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Yes.
Nge akikuuma maumivu yake hujawahi kuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Bwana anasema ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Yes.
Kwa nini unaogopa nyoka? Kwa nini unaogopa nge? Umepoteza funguo.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ugonjwa huu bila shaka mwaka huu hautaisha. Mimi mniombee tu. Sijui, labda nasafiri, labda Bwana ameniita. We, Bwana hajakuita.
Ndiyo mama.
Wala huo ugonjwa sio wa kukuua.
Ndiyo.
Tatizo lake umepoteza funguo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mamlaka aliyokupa Bwana haitakiwi uwe mwoga.
Ndiyo.
Mungu hatembei na watu waoga.
Yes mama.
Mungu anatembea na watu wenye sura ya gumegume, wenye roho ya gumegume.
Ndiyo mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Likija jaribu anasema hata hili litapita.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na uzuri wa jaribu napokuja, Bwana amesema yeye kazi yake anaweka tu mlango, haweki dirisha, anaweka mlango.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika huo mlango lazima upite.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jaribu likija, wewe lisherekee, mwambie Bwana, na ngoja mlango wa kutoka.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Ndiyo.
Na majaribu hayaji kutuua, yanakuja kutuimarisha imani zetu.
Ndiyo.
Unasema kama lile nilipita, hata hili nitapita.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wa mwaka jana nilipisha pale, hata hapa nitapita. Bila shaka nitashinda.
Ndiyo.
Bila shaka nitavuka. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu aliyeokoka sio mtu wa kufa kufa moyo.
Yes mama.
Ukifa kifa moyo umepoteza funguo.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe simama katikati ya usiku, mwambie Bwana, niko mbele zako, jaribu liko mbele yangu,
Ndiyo. Yes.
ni kama mlima, ni kama bahari, lakini najua hili nalo Bwana lina mlango.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lina mlango.
Yes.
Unaomba, unaona mlango wa kupita, halafu linapita, halafu unamwabudu Bwana.
Yes. Ndiyo. Yes, amina.
Haleluya. Ukiona jaribu linakumeza, umepoteza funguo. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama simba.
Wote. Yes.
Kijana lazima uwe ukae kisimba simba ofisini kwako.
Yes mama.
Mwanamke ukae kisimba simba.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Usishushwe viwango ovyo ovyo ukashuka kata.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunadhani katika hili kundi la maombi, wewe hutufai. Waambie kwa Bwana ninafaa. Haleluya.
Yes. Ndiyo.
Ondoka katikati yao, kaombe kwenye chumba chako kimoja tu pale Manzese, hata hapo Bwana anakusikia.
Yes.
Nani alikwambia Mungu anasikia makundi ya watu wa maombi? Bwana asifiwe.
Amina.
Na usiondoke ukasema jamani, kwenye kundi la maombi ile wameniambia, wamenitenga. Huo ni utoto.
Ndiyo mama.
Wewe ondoka kimya kimya tu. Piga magoti chumbani kwako, mwambie Bwana, wamenikataa mimi, najua pia wameukataa na wewe.
Yes.
Niko mbele zako jioni ya leo, nainua mikono yangu juu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata hapo Bwana anasikia.
Yes, amina.
Haleluya. Si watu wa kusukuma mahali afu na unasukumika.
Amina mama.
Umepoteza funguo.
Ndio.
Wakisema kwenye maombi hufai, chumbani kwako unafaa zaidi, kwenye gari yako unafaa zaidi, kwenye shamba lako unafaa zaidi.
Yes. Amen. Ndio.
Piga magoti hapo hapo, lia kwa Bwana.
Yes, mama.
Unatunza funguo za kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini kama watu wakikutenga na wewe unatengeka, utapigika.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Utapigwa na bakora za Bwana. Weka, piga magoti, mwambie Bwana, niko mbele zako.
Yes.
Ninakushukuru maana umesema wote waliompokea uliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Yes.
Najua hapa nilipo na mimi ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Na kuabudu mchana wa leo.
Leo.
Naliinua jina lako lenye nguvu na uweza.
Yes.
Najua amenikataa leo, kesho utanikubali.
Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini watu wakikukataa na ukijikataa unakufa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Unapotea.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Nasema mimi siombi tena. Mimi siombi tena. Kwa nini kundi la maombi ameniambia ABCD siombi tena? Wewe ulikuwa unaliombea kundi la maombi, pole.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kila mtu hapa anapalilia taji yake mwenyewe.
Yes.
Kuna siku ya ujira, siku ya kulipwa sawasawa na matendo yako, sawasawa na kazi yako.
Ipo. Ipo.
Bwana asifiwe.
Yes.
Kuna watu wamekaa mahali mahali huko, ndio wanafyagia hapa, wanavuta vumbi hapa, wanapanga hivi viti hapa. Wewe unakuja saa 6 unakaa, unakuja saa 5 unakaa. Kuna watu wamepanga viti hata mimi siwajui.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Lakini Mungu anawajua.
Yes.
Na hii nao wanapangilia taji yao.
Ndio.
Watalipwa wasipozimia moyo.
Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kazi ndogo mbele za Bwana. Fikiri tuingia hapa tu saa 4 yote, saa 4 tu kwa saa 4 unakuja viti vimekaa kama vile kule. Tungekaaje hapa jamani? Silikuwa ni kazi hapa. Lakini kuna watu hapa wamelala hapa wanaomba.
Ndio.
Mimi siwajui, wewe wajui, lakini walikuwa hapa wanaomba. Hawa watu watalipwa sawa sawa na kujitoa kwao.
Yes. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Wakati watu wote mmelala mnakoroma, wengine kwenye redio saa 6 saa 7 tunawaambia watu habari za mlima wa moto. Jamani, njoo kesho funguliwe, njoo kesho muone Bwana, njoo kesho Bwana kutendee miujiza. Kuna wengine hapa wanaomba hiyo miujiza itokee, wanaomba hapa.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini wengine wamelala wanakoroma, wanaota. Haleluya.
Amen.
Lakini asubuhi wote tuko nyumbani mwa Bwana, tunasherehekea wote, lakini kila mtu atalipwa kwa kadri alivyojitoa kwenye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Yes, mama.
Na kule kujitoa kwako, kiwango cha kujitoa kwako ni kiwango cha aina ya funguo na mamlaka utakayoimiliki.
Ndio. Yes. Ndio.
Hatuwezi kuwa sawa na mtu ambaye anafunga 7 kavu,
Yes.
anakunywa maji tu 7 kavu,
Ndio.
alafu na wewe umekula tangia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi, haviwezi kulingana.
Ndio mama. Yes.
Na kwa upishano huo ndio maana hata watumishi wa Mungu wameingia kwenye malumbano ya hoja bila sababu. Kwa Mungu hakuna malumbano ya hoja.
Ndio mama.
Kwa Mungu ni kupiga magoti kumsihi Bwana.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtu namjua, aliingia hapa mjini, nilimkaribisha mwaka fulani, chumba kimoja, na mshangaa ameinuka inuka. Hakuinuka inuka, hakuna anayeinuka inuka.
Yes.
Alipita birikani ukuwepo.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huyu kijana ni kijana mdogo tu wa miaka 27, ninamshangaa shangaa, yani anajaza Jaza jaza watu ni kama anatabiri tabiri hivi. Wewe acha mambo ya watu yaende, acha.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kila mtumishi ukiongea naye kuna mahali alitiwa birikani.
Ndio.
Kama hujaingia kwenye birika, hujaanza safari ya kiroho.
Ndio mama.
Lazima utupwe birikani na ndugu zako.
Ndio.
Anayekutupa birikani sio mpagani, ni ndugu yako katika Bwana.
Ndio mama.
Anakuweka kwenye birika.
Yes.
Anataka upotee.
Ndio.
Anataka uangamie.
Yes.
Alafu anainua mikono anasema, na kuinulia macho yangu na kuinulia.
Inulia juu.
Alafu ameweka mtu birikani, fikiria. Yaani Roho wa Mungu anatushangaa, watu wa Mungu.
Ndio.
Roho wa Mungu anatushangaa. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Yusufu akawekwa birikani. Hakupambana na ndugu zake. Akasema itajulikana aliyeniita na aliyewatuma.
Yesu. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Akajua ndio mwisho wa maisha ya Yusufu. Ndio kumbukumbu lake limekwisha.
Yes.
Ndio mwisho wa ndoto zake.
Ndio.
Hataonekana tena. Lakini wakaja watu wakamnunua Yusufu. Wale watu hawakumnunua Yusufu kwa bahati mbaya, ilikuwa ni mpango wa Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu yule akaenda kwa Potifa, ni kama amesalimika hivi, lakini pale pale kwa Potifa ikatokea sekeke lingine.
Ndio.
Ingekuwa wewe ungesemaje? Huyu ni Mungu gani huyu? Ndugu zangu wamenitupa birikani, nikaokolewa na watu, nimeuzwa, nimeingia nyumba ya Potifa, nyumba ya kifalme. Nafikiri hapa nitakula na kunywa, lakini hapana tena, yameibuka mengine, nimetupa gerezani.
Ndio.
Jamani, mambo gani tena haya? Lakini Yusufu akasema ni bora niingie gerezani nikiwa na Bwana moyoni.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kwa maana gereza haliwezi kumshika Bwana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wale waliomtupa Yusufu wakaja kupiga magoti mbele ya Yusufu, akiwa ni mtu mwingine kabisa, akiwa ana nguvu nyingine kabisa, akiwa ana mamlaka nyingine kabisa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio mama.
Nataka nikuambie, wanaokuwazia mabaya kuna siku watapiga magoti mbele yako.
Yesu. Wote. Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mungu ni Mungu wa haki.
Yes mama.
Mungu ni Mungu wa kweli.
Ndio.
Hata haki yako ijapocheleweshwa inakuja.
Ndio mama.
Usiangalie muda wa kukaa birikani, muangalie Bwana.
Yes. Kristo.
Usiangalie muda wa kukaa gerezani, muangalie Bwana.
Yes mama. Kristo aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yusufu alikuwa na kila sababu ya kusema basi Bwana, mimi haya yamenichosha. Mke wa Potifa ni hayo tu, tuendelee ili niwe salama. Lakini akasema hapana, kuna Potifa, kuna mke wake, halafu kuna Mungu juu mbinguni.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, glory.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Yes, glory.
Kitabu cha Daniel sura yake ya kwanza kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema, lakini Daniel akaazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asiitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Daniel kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Danieli alikuwa na funguo za mbingu.
Yes.
Aliomba mara tatu kila siku.
Ndio.
Lakini upande wa ufalme wa giza ulivyoona Danieli ambavyo ananyenyekesha mbele za Bwana, wakaandaa mbinu. Wakaenda kwa mfalme. Mfalme, kuna watu hapa katikati yetu hawakutiwe mfalme wala sheria yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu hawa wakachukuliwa, wakaenda wakatupwa.
Yes.
Walivyowekwa ndani, mfalme akatengeneza aina ya mbinu ya kumnyang'anya Danieli funguo.
Ndio.
Akaandaa chakula na divai kwa ajili ya Danieli na wenzake tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Danieli alikuwa na ufahamu wa rohoni.
Yes.
Akajua hiki chakula hiki kilichoandaliwa na hiki kinywaji hiki kwa ajili yetu tu, bila shaka kina madhara.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mwingine watu wa Mungu tuache kula kula ovyo.
Yes.
Kuna vyakula vya kimaagano ukila unanyang'anywa mamlaka yote ya Mungu ndani yako.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe haujui hii sherehe imeanzia kulia au kushoto. Umealikwa tu. Bwana, kuna sherehe ya ukoo wetu. Ukoo umefanyaje? Hawakuambii.
Ndio.
Lakini mgeni rasmi atakuwa fulani na fulani. Unatajiwa majina makubwa makubwa, unatishika. Ile sherehe hujui mwanzo, hujui mwisho.
Ndio.
Ghafla na uko pale umekaa, vinaandaliwa vinywaji vya kwako vimetengwa, hiyo ujue.
Yes.
Chakula chako wewe kimetengwa.
Ndio.
Hivi mtawapa watu hawa wanaojidai waombaji hawa, mtawapa hawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya kula hicho chakula tu, hauombi tena, haufungi tena.
Ndio.
Kanisani unakuja muda unaotaka, unatoka muda unaotaka.
Yes.
Ulikuwa unaimba hauimbi tena. Ulikuwa unafunga haufungi tena.
Ndio.
Ulikuwa unahubiri hauhubiri tena. Naona anga haijakaa sawa sawa. Kuna vyakula ulikula mahali
Ndio.
vikasemewa maneno, huyu ana kimbelembele, anajifanya muombaji. Wanatia roho ya uongo ndani yako, roho ya uchonganishi ndani yako, roho ya uchochezi ndani yako, na hujijui. Bwana asifiwe.
Amina.
Kila mtu lazima ikague maisha yako ya rohoni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes, Lord.
Kuna vyakula umekula, umeharibu upako,
Ndio.
umeondoa mafuta,
Yes.
umekuwa mkavu. Ibada ya leo hata sijaielewa elewa. Wewe ndio haujaeleweka.
Ndio.
Kuna vitu umemezeshwa vya kiroho vibaya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, Roho wa Mungu akiondoka ndani ya Mkristo anakuwa mtu wa kawaida tu.
Ndio mama.
Yaani unakuwa tu mtu wa dini wa kawaida tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unashindwa kuomba, unashindwa kufunga. Hapa tumefunga 21, wewe hujafunga hata moja.
Ndio.
Naongopa. Mbona macho yako yanaangalia hujafunga wewe?
Ndio.
Alafu kwenye uji pale, oh hallelujah, hallelujah.
Ehe.
Hallelujah. Leo kuna viazi. Hallelujah Bwana. Wabariki walioleta maandazi haya. Hujafunga.
Ndio.
Umepoteza funguo.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vyakula. Danieli akaenda kwa mkuu wa matoashi akamwambia, ninaomba katika hiyo orodha hii vyakula tutoe, tuondoe. Tutakula vyakula vya kawaida tu. Halafu utupime kati ya hao waliokula mlo kamili, halafu na sisi uangalie nani wana afya njema. Bwana asifiwe.
Amina.
Bora ukonde mwilini, unenepe kiroho.
Yes. Ndio. Amina.
Bwana asifiwe.
Yes.
Ukikonda kimwili ukanenepa kiroho, mamlaka ndani yako inaongezeka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Shetani hatishi na mtu anayesali sali Jumapili, haogopi.
Ndio mama.
Shetani anaogopa mtu mwenye ratiba ya maombi.
Yes.
Na maombi ni kitu endelevu. Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Si kitu cha kufunga 21 afu mnaacha baada ya miezi 6, hapana. Hata kama kanisa hatujatangaza maombi, lazima kila mshirika uwe na ratiba yako ya maombi wewe mwenyewe.
Amina.
Kama mko wawili au mko watatu au uko mmoja, Bwana atukuzwe, lakini lazima uwe na muda wako wa maombi wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina mama.
Pasipo maombi utaangamia, utapotea, tutakusahau.
Ndio.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza inasema, na kwa malaika wa kanisa lililo Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye, yeye mwenye kufunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umeitunza neno langu, wala hukuitukana jina langu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Anakupa mlango ulio wazi mbele yako. Anasema ambao wewe akiufunga hakuna anayefungua, akiufungua hakuna anayefunga.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Yes, glory.
Anasema nayajua matendo yako, tazama nimekuwa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulitukana jina langu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mtu wa Mungu, Mungu anakokufungulia mlango mbele yako, ameahidi hakuna atakayeufunga.
Yes. Ndio.
Kwa nini milango yako imefungwa? Umepoteza funguo mahali.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Anasema najua wewe unazo nguvu kidogo, lakini hukulitukana jina langu, umelitunza jina langu, ila huna nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mlango akiufungua Bwana, mwanadamu yoyote chini ya jua hawezi kuufunga.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Labda wewe umruhusu afunge, lakini Bwana akikufungulia mlango atahakikisha utaingia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na maadui zako wataona utakapoingia,
Wote.
hata kama wamefunga,
Ndio.
watashangaa mlango unafunguka. Kwa nini? We Mungu anasema amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes, glory.
Usifikiri ni jambo la mazoea kutumia meza ya Bwana siku 21. Naomba hili jambo usiichukulie kimazoea kabisa.
Ndiyo mama.
Hili jambo ni la tofauti kabisa. Lazima ujihoji.
Yes.
Je, nimetunza kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu nakitunza? Au nimefungulia mlango wa mapepo yanaingia tu?
Ndiyo mama.
Ukifungulia mlango wa mapepo kwenye kipawa chako kinashambuliwa. Bwana asifiwe.
Yes, glory.
Hakuna kusema wewe ni mzoefu. Shetani mwenyewe ni mzoefu, si alikuwa mbinguni?
Ndiyo.
Wewe sio mzoefu kama shetani.
Yes.
Alimwendea Yesu ambaye ni neno.
Ndiyo.
Atashindwa kuendea wewe, unaendea mimi? Hawezi kushindwa. Kinachotakiwa ni kuendelea kuyatia magoti yako nguvu.
Yes.
Siku hadi siku kuendelea kuomba. Maombi ni maisha ya muamini.
Yes, mama.
Maombi ndiyo hufungua baraka za Mungu.
Amina.
Maombi ndiyo huachilia miujiza wana wa Mungu.
Ndiyo.
Maombi ndiyo ambayo hukimbiza maadui.
Yes.
Maombi hufanya waliochimba mashimo wakadumbukia wenyewe ukiwaona.
Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Si mambo ya kuongea ongea, ni maombi.
Ndiyo.
Matendo sura ya 17 kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema, na Wayahudi wakaona wivu, wakaitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema, nao wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakamwendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Na alipokosa kuwapeleka mbele ya watu wa mji na kuwapeleka, samahani, narudi hapo kidogo. Watu wa nyumba ya Yasoni wakataka kuwapeleka mbele ya nyumba, mbele ya watu wa mji, na walipokosa wakamtoa Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji. Wakapiga kelele wakisema, watu hawa wanaopindua ulimwengu wamefika na huku nako. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakawainua watu wasiofaa, watu wasio na sifa njema, wakamwinukia Yasoni, wakasema watu hawa wanaopindua mji wamefika na huku nako. Mtu wa Mungu, mahali ulipo lazima ulete tofauti ya kiungu mahali unapoishi, mahali pa kazi, kwenye familia, kwenye kanisa, lazima tofauti ionekane kwa mtu wa Mungu.
Yes. Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini haya yote hayatawezekana kama haujajaa Roho wa Bwana.
Yes.
Roho wa Bwana ndiye anayetuonyesha maeneo ya maombi.
Ndiyo mama.
Roho wa Bwana ndiye anayejua kesho yangu, kesho yako.
Yes.
Kitabu cha Yohana sura 23 kuanzia mstari wa 22 anasema, naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Huyu ni Yesu.
Yes.
Akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Yes.
Wowote mtakaoondolea dhambi watakuwa wameondolewa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaposimama mahali popote ukiwa na Roho Mtakatifu, unawakilisha mamlaka kamili ya Mungu.
Ndio.
Wowote utakao waondolea dhambi watakuwa wameondolewa.
Wote Yes, amina.
Haijalishi ni wadogo, haijalishi ni wakubwa, haijalishi wana majina au hawana majina.
Ndio. Yes.
Katika jinsi ulivyo na Mungu, hivyo hivyo ulivyo, akiwa ndani yako Roho Mtakatifu,
Yes.
una uwezo wa kuondolea watu dhambi na una uwezo wa kuwafungia watu milango.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Usicheze na mtu aliyejaa Roho Mtakatifu.
Ndio mama.
Ni kama hakuoni, anakuona sana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kama hakujui, anakujua sana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akikuondolea dhambi, umeondolewa dhambi.
Yes.
Akikufungia, umefungiwa.
Ndio.
Hana wakati alipokuwa akienda kuomba Shilo, mwaka hadi mwaka, kwenda kuomba mtoto, akaingia kwenye hekalu Shilo moja, akawa akiomba, sauti imeisha, ni midomo tu inacheza. Akaingia Eli kuhani. Eli akamwambia, hata lini utaacha kulewa kwa divai? Hana akajibu akasema, hasha, sikulewa. Mimi mtumwa wako nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana.
Ndio. Yes.
Ni mwanamke mwenye huzuni, ni mwanamke mwenye kilio, ni mwanamke mwenye masimango, ni mwanamke ninayetaabishwa na Penina, ni mwanamke niliyefungwa tumbo langu, ni mwanamke ninayekuja Shilo mwaka baada ya mwaka, sijapokea muujiza wangu.
Ndio mama. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes, mama. Ndio.
Hasha! Mtumishi wa Mungu Eli, sijalewa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno ya Eli akamwambia, enenda na Mungu wa Israeli akujibu haja ya moyo wako.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Hana akanyanyuka, akaondoka, akala, akanywa, uso wake haukukunjamana tena.
Yes. Ndio.
Akaamini maneno ya Eli.
Yes.
Kilichompa Hana mtoto si maombi yake, ni tamko la Eli.
Ndio. Yes.
Sikia maombi yao.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kama maombi ya Hana angempa Samueli, ameenda Shilo ngapi? Mbona hakupata mtoto?
Ndio.
Lakini kuhani alipoingia katikati ya maombi ya Hana,
Yes.
hakumsifu Hana, we ni muombaji sana, Hana unajua kuomboleza sana.
Ndio. Ndio.
Alimuita mwanamke mlevi. Bwana asifiwe.
Amen.
Angekuambia wewe mlevi, mtu wa kizazi hiki cha nyoka,
Ndio.
ungesema hata kuhani mwenyewe ameshanitukana. Alinikuta kwenye kona, kwenye maombi ya siku 21, akaniambia mimi nimelewa, nimefunga 21 mimi. Hana alikuwa na moyo wa kushuka,
Yes.
moyo wa unyenyekevu.
Ndio.
Akamwambia, la hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye huzuni ya moyo,
Ndio.
mimi nimepigwa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuhani alipotamka maneno yale, Hana akayakamata.
Yes. Ndio.
Hana akakatisha maombi.
Yes.
Hana akaondoka Shilo.
Ndio.
Hana uso ukakunjuka.
Yes.
Hana akala na kunywa.
Yeye.
Ogopa maneno ya vinywa vya watumishi wa Bwana.
Ndio mama.
Sikia makofi yao.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu anayemshika Mungu akikwambia jambo lidake.
Ndio.
Usiangalie mazingira unayopitia. Usiangalie ukubwa wa jaribu. Wewe lishike neno la Bwana, ondoka nalo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tumeomba hapa watu wajenge nyumba mwaka huu. Mwingine anasema ndio tuliombewa, tuliambiwa. Wewe kamata huo unabii ukamatie hapo hapo.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe sema mimi sina kiwanja, sina hela benki, lakini namwamini Bwana.
Yes, amina.
Namwamini Bwana. Kwa kinywa cha mtumishi wake namwamini Bwana.
Ndio. Yes.
Haya yote yatatukia.
Yote.
Mwaka huu nitathibitika katika haki.
Ndio. Yes.
Nitakuwa mbali na kuonewa.
Ndio.
Watu wowote
Wote
wanaokusanyana juu yangu wataanguka kwa ajili yangu.
Yes. Yes mama.
Hili ni neno la mwaka, naondoka nalo.
Ndio.
Haijalishi mazingira ninayopitia, haijalishi ukame wa namna gani, nachojua tu nitathibitika katika haki,
Yes. Ndio mama. Yes, amina.
nitakuwa mbali na kuonewa.
Ndio.
Inuka kwa miguu yako.
Yes.
Haleluya.
Amina. Yes.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia.
Tengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana Yesu
Anatengeneza njia,
anatengeneza njia,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh, najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
oh,